Mtazamaji wa Thamarat TV, kuna watu wamefika hapa, ni waimbaji kaswida. Lakini kama unavyowaona bwana, hawakuja kiuimbaji uimbaji. Sasa sijui wamevamia shughuli au wamekuja kwa mwaliko rasmi, tutaweza kufahamu. Salamu alaikum wajibu.
Anza kulia.
Kulia kwangu huku bwana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mwaliko nao.
Kuna mwaliko au umevamia bwana? Mwinyi.
Naam, naam.
Salamu alaikum bwana.
Wa alayhi salam wa rahmatullah.
Vipi, una mwaliko bwana?
Rasmi kabisa.
Rasmi kabisa.
Naam.
Mwenendo wa Mazauji Lunch Party unauonaje?
Mwenendo wake wallahi tunashukuru na tumefurahi kadri mambo yanavyozidi kwenda, yanakuwa yanazidi kupanda juu, yanazidi kupendeza mashallah.
Ndio.
Watu wanazidi kufurahi.
Unachokipenda au kinachokupendeza zaidi ni nini?
Ni utaratibu na zile burudani ambazo zimepangiliwa na elimu inayotolewa kiufupi.
Ndio. Unatamani na wewe siku moja au kaandaa event kama hizi?
Event utaratibu wa kuandaa upo, isipokuwa kila mtu anakuwa na target zake na mipango yake. Kwa hiyo na mimi ninayo target hiyo ya kufanya mambo, ila muda tu ukifika
2020 tumekuona kimya bwana, kuna nini?
ni mipangilio ya kazi, kwa sababu sanaa au kasida mambo yanakwenda kwa mipangilio, kwa sababu ukitazama kama mimi huwa nafanya zangu mimi nawafanyia watu pia. Kwa hiyo unaweza ukaniona kimya, lakini sipo kimya. Kazi nyingi zinatoka ambazo nimewafanyia watu na ambazo ninazozifanya mimi mwenyewe, na kazi zipo nyingi ambazo nishaziandaa zishakuwa tayari, bado muda wake tu wa kuachia.
Kuna cheti hichi bwana umepewa kama cheti cha appreciation, yani Ahmad Shauqy, yani umekuwa appreciated. Sasa kwako kinakupatia taswira gani kwa Mazauji amekutunikia cheti hichi?
Hichi kwanza kwangu nimewaona hawa ni watu wa shukurani, wamedhihirisha shukurani yao na umuhimu wa kile kitu ambacho mimi nimekifanya kwao, kwa sababu wapo watu wengi ambao nimewafanyia hivyo, lakini nadhani muda au wakati hujafika au shukurani zao zipo katika upande mwingine, sio kufanya hivi. So katika jambo kama hili kuwadhihirishia watu kwamba fulani kanifanyia hichi nashukuru, ni jambo zuri zaidi. Nimefurahi sana.
Mwisho kabisa, ulizindua albamu yako alafu ukawa kimya kabisa. Kuna watu wakawa wanasema Shauqy ndo kapotea sasa katika game. Una neno gani la kuambia watu ambao wanazungumza maneno kama haya?
Kupotea siwezi kupotea na sijapotea.